Tunabatiza. Kwa hivyo wale ambao wanakuja kwa ubatizo wakaweze kusonga hapa mbele tukaweze kuendelea na ibada yenyewe.
Watoto wadogo na waje kwangu. Walienda kwa Yesu, wanafunzi walitaka kuwafukuza kabla hawajaondoka, akawaita hara. Watoto wadogo na waje kwangu.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko na ubatizo wa mtoto mchanga. Kwa hivyo tunaenda katika ukurasa ule wa 82, article 16, page 82. Mkifika mseme amen.
Amen.
Biblia yatuambia kwamba askari wa gereza wa Filipo alipookoka, yeye na jamaa yake walibatizwa papo hapo. Kanisa la Anglikana hubatiza watoto wachanga ambao hawawezi kujibu wenyewe isipokuwa kwa msingi ya imani na toba ya wazazi na wadhamini wao, na kwa kukubaliana kuelewana kuwa watalelewa kwa njia ya Kikristo na katika ushirika wa kanisa. Kwa hiyo twataka nyinyi wazazi na wadhamini mweke maumana kwa kujibu maswali haya. Je, uko tayari kuweka ahadi za ubatizo kwa niaba ya mtoto huyu? Je, utamfundisha mtoto huyu imani ya Kikristo kwa maneno yako na kwa mfano wako? Je, utampa ushauri na kumtia moyo mtoto huyu katika maisha ya Kikristo? Je, utakuwa ukimwombea kila siku na kuwaleta na kumleta kwa ibada za Jumapili mara watakapokuwa wametayarishwa ama ametayarishwa vya kutosha? Je, utamleta kwa uthibitisho? Article 19, kushukuru kwa ajili ya maji. Mshukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema, kwa baraka ya maji, kwa mwana wako Yesu Kristo ambaye yeye mwenyewe alibatizwa katika mto Yordani.
Twakushukuru Bwana Mungu.
Sikia maombi yetu tunapoitii amri ya mwanao ya Yesu kwenda kubatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Takasa maji haya kwa ubatizo wa mtumishi wako. Wabariki wote watakaobatizwa katika maji haya, apate kusafishwa kutoka kwa dhambi zao zote, wapate kuunganishwa na Kristo katika kufa na kufufuka kwake, wapate kuzaliwa mara ya pili kwa njia ya Roho wa Mungu, wapokee uzima wa milele,
Wazaliwe mara ya pili,
wapate kuingizwa katika ushirika wa mwili wa Kristo, ndiye kanisa lake.
Waingizwe.
Kristo ameshinda shetani na mamlaka zote za giza.
Haleluya.
Jina mtoto huyu, jina uweze kulitaja. Kamles. Kwani unajua kuna Ethan Kamlas Juma. Ethan Kamlas Juma, tunakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tunakutia alama ya msalaba iwe ishara ya uthibitisho kuwa umetoka katika giza la mauti na kuingia katika nuru ya maisha mapya ndani ya Kristo. Tunakutia wakfu kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Yesu Kristo Bwana wetu. Tukaweze kumkaribisha mtoto huyu. Twamkaribisha katika mwili wa Kristo. Nyinyi mwe viumbe vipya, ya kale yamepita, tazama mambo yote na mapya. Msione haya kuikiri imani ya Kristo aliyesulubiwa. Pigeni vita dhidi ya dhambi na dunia na shetani kwa ushujaa, mkiwa chini ya bendera ya Kristo. Mdumu kwa askari na watumishi waaminifu wa Kristo hata mwisho wa maisha yenu. Amen. Mungu mwenye enzi na mwenye nguvu zote, umlinde kutokana na mamlaka zote za giza, umpe kutubu dhambi zetu kila siku, na umwangazie katika hali ya kutembea siku zote katika nuru kwa Yesu Kristo, nuru ya ulimwengu na mshindi dhidi ya shetani.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo napenda kukushukuru kwa mara nyingine. Tazama Bwana, kwa wiki hii tena imekupendeza mtoto huyu akaweze kuja kwa nyumba yako. Napenda kumuinua baby Kamlas mikononi mwako. Kristo, shuka kwa ajili yake Bwana, ukaachilie uzima, ukaachilie uponyaji, ukaachilie Bwana kumtakasa. Na vile Bwana tumemtenganisha na utu wa kale, Kristo Bwana akapokee uzima, akapokee amani, akapokee Bwana furaha yake ya utoto. Bwana ukamjalie kukua na kufika kimo cha kuingia katika nyumba yako. Bwana, mikononi mwako tumemweka. Challenges zote ziko juu ya mtoto huyu, naendelea kumtenganisha nazo e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Twatamka uzima, twatamka kibali cha kuishi, nikimtenganisha na roho za mauti na kila ufalme wa giza. Bwana, vile amepokea nuru ya Kristo, wacha kukawe na nuru katika maisha yake. Bwana, msaidie na usaidie wazazi wake jinsi ya kumlea. Tunamweka wakfu mbele zako kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Asante Yesu. Asante Yesu. Oh, asante Yesu. Asante Yesu. Asante sana Bwana Yesu. Asante Yesu. Asante sana Bwana Yesu. Asante Yesu. Oh, erokamano. Erokamano. Oh, erokamano. Erokamano. Erokamano Nyasaye. Erokamano. Erokamano Nyasaye. Erokamano. Erokamano Nyasaye.
Yesu Kristo, napenda kukushukuru Bwana asubuhi ya leo. Tazama Bwana, umeona tukawe na sakramenti ya ubatizo ndani ya kanisa letu. Nami Bwana napenda kukushukuru kwa ajili ya sadaka ambayo imetolewa. Bwana, sadaka hii takase, ibariki. Na sadaka hii Bwana, kwa ajili ya sakramenti hiyo, Bwana ukapate kukumbuka Baby Camillus pamoja na familia yake. Vile Bwana wametoa sadaka pamoja na marafiki. Wacha sadaka hii kanene mema juu ya mtoto huyu pamoja na familia yake. Wabarikie Bwana, na hata Bwana wanapokuita kwa jambo lolote, kumbuka sadaka hii Bwana, ukaibariki na ikanene kwa ajili ya maisha yao na maisha ya mtoto huyu. Bwana, tumeomba ni kwa imani na kama kanisa tunaiweka wakfu mbele zako, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Asanteni, mbarikiwe.
Praise and worship. Praise and worship timu yetu tafadhali.
Tusimameni, tunataka kusifu Mungu. Tusimame.
Sijaona Mungu kama wewe, sijaona Baba wa milele, sijaona Mungu kama wewe, sijaona Mungu kama wewe, oh, sijaona mwenye nguvu nyingi, sijaona Baba wa milele,
Sijaona Mungu kama wewe, sijaona Mungu kama wewe,
sijaona mwenye neema kuu, sijaona Baba wa milele,
sijaona Mungu kama wewe, sijaona Mungu kama wewe,
sijaona Baba mwenye nguvu, sijaona Mungu mwenye neema,
sijaona Mungu kama wewe, sijaona Mungu kama wewe,
sijaona mwenye jeshi kubwa, sijaona Baba wa milele,
sijaona Mungu kama wewe, sijaona Mungu kama wewe,
sijaona mwenye moto mwingi, sijaona Baba wa milele,
sijaona Mungu kama wewe, sijaona Mungu kama wewe,
sijaona mwenye neema kuu, sijaona Baba wa milele,
sijaona Mungu kama wewe, sijaona Mungu kama wewe,
sijaona mwenye nguvu kuu, sijaona Baba wa milele,
sijaona Mungu kama wewe, sijaona Mungu kama wewe,
sijaona mwenye nguvu nyingi, sijaona Baba wa milele,
sijaona Mungu kama wewe, sijaona Mungu kama wewe,
sijaona mwenye neema kuu, sijaona Baba wa milele,
sijaona Mungu kama wewe, sijaona Mungu kama wewe,
sijaona Baba mwenye nguvu, sijaona Mungu mwenye neema,
sijaona Mungu kama wewe, sijaona Mungu kama wewe,
sijaona mwenye huruma kuu, sijaona Baba wa milele,
sijaona Mungu kama wewe, sijaona Mungu kama wewe.
Basi tuombe kwa ajili ya neno la leo. Mfalme wa amani, tunakutukuza Mfalme wa amani, kuinua jina takatifu majira haya, e Jehova. Tazama, imefika ni wakati wa kusikia neno lako, e Mfalme wa amani. Tunaalika uwepo wako Mungu wa neema, ukapate kutawala anga ya mahali hapa. Wacha Mfalme wa amani ukajitukuze mwenyewe katikati ya wateule wako, nguvu zako zitembee katikati yetu kwa ajili ya neno lako la leo, e Jehova. Wacha neno la leo Mungu likatufungue, likatubariki. Neno la leo Mungu likawa upanga, e Jehova, katika maisha yetu, likang'oe na kuharibu kila silaha zote zilizoinuliwa juu ya maisha yetu. Neema ya Kristo ifunike Bwana kanisa hili masaa haya, na nguvu za Kristo zitembee kuanzia katika madhabahu yako hadi katika wateule wako. Nguvu za Mungu zitambae na zitawale mahali hapa. Kila silaha na kila roho iliyokaa katikati yetu, e Jehova, tunaikataa, tunaikemea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mtumishi wako Bwana mama kwa ajili ya neno lako, mupake mafuta mabichi sasa, mutumie Mungu kama hujawahi kumtumia tena. Jidhihirishe ndani yake, e Jehova, wachia funuo katika moyo wake, akili zake Bwana ukazifungue, na kinywa chake Bwana ukakipake mafuta. Na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana tumeomba na kuamini.